Beatrice. Beatrice. We Beatrice. Sasa huyu mtoto jamani, mabinti. Sasa asubuhi asubuhi yote anaenda wapi? Vyombo kaacha ovyo ovyo. Lakini mbona sio kawaida yake.
URUPEKESO, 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 URUPEKESO.
Haitaonekana.
URUPEKESO, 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 URUPEKESO. URUPEKESO, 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 URUPEKESO.
We dada. Dada. We binti. Dada. We dada. We binti. We dada. Amekufa. Bado mzima. Mjomba.
Mjomba. Mjomba.
Eh, mjomba. Mjomba.
Mjomba njoo.
Mjomba. Na yule mtoa wapi?
Mjomba, nisaidie kwanza tumshushe huyu. Mjomba huko basi.
Hebu kwanza muingize ndani. Mjomba, hebu njoo kwanza.
Sawa.
Matatizo ya kijijini nataka tuletee matatizo sasa hivi.
Yaani mjomba.
Usifunge, acha kwa ajili ya hewa.
Narudisha kidogo mjomba.
Unamfungia mtu, unamleta mtu atujue ametoka wapi. Ona sasa, ujambazi umeshaanza. Au wewe ndio umemfanyia matatizo haya yote? Eh, mjomba, huyu mtu vipi?
Mjomba bwana, nilipokuwa shambani kutembea tembea, ghafla ndo nikakutana na huyo binti ameanguka. Katika kumshika nikagundua kwamba amezimia. Ikabidi nimbebe kwa sababu wewe anko wangu ni mtaalamu wa dawa. Nikamleta hapa nyumbani.
Mjomba, unamfahamu kweli huyu?
Hapana mjomba.
Sasa huwezi ukamleta mtu ambaye humfahamu akitufia humu ndani.
Mjomba, ni wa kijiji hiki hiki na unavyojua kijiji chetu hakina ubaguzi mjomba. Naomba tu tumsaidie mjomba.
Ngoja kwanza nimwangalie.
Sawa.
Ana shida gani? Mjomba, Hili tatizo ni kubwa sana.
Mjomba anaendelea. Umegundua ana shida gani mjomba?
Mjomba, Huyu binti amekumbwa na uchawi unaoitwa ulupekeso.
Naam mjomba.
Ulupekeso, ulupekeso. Ulupekeso, ulupekeso. Ulupekeso, ulupekeso.